Welcome everyone to Nuru TV, your station for faith and inspiration. We're so glad to have you join us today.
Karibu hapa kwa Nuru ya Uzima TV. Kila siku, kila saa, tuko nawe, habari njema, tumaini moyoni. Karibu nyumbani, Nuru ya Uzima TV. Karibu hapa kwa Nuru ya Uzima TV. Kila siku, kila saa, tuko nawe, habari njema, tumaini moyoni. Karibu nyumbani, Nuru ya Uzima TV.
Watu wa Mungu, habari zenu, mambo vipi? Natumaini mko salama mahali mlipo. Natumaini Bwana wetu Yesu anawalinda. Natumaini neema ya Mungu iko juu yenu. Ni siku nyingi, karibia wiki sasa tuwasiliani na hatuoni nikiposti kitu chochote. Ni mahangaiko tu ya kimaisha, mahangaiko tu ya dunia yanatufanya tunakuwa bize mara kwa mara, lakini kiukweli yuko pamoja. Tuko pamoja kabisa kiroho, tuko pamoja kiroho, tunaendelea kuombeana, tunaendelea kufanya kazi ya Mungu. Na tuwezi kuachana kabisa kwa sababu sote ni wana wa baba mmoja, si ndio watu wa Mungu? Nimekuja muda kama na huu hapa. Kwanza kabla tujafika kwenye point, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, usisahau kulike hapo, na Mungu atakubariki wewe mpendwa unayeangalia video hii. Utabarikiwa sana. Tusapotiane ili tuendelee kukua sote kwa pamoja, si ndio watu wa Mungu? So nina jambo moja tu ambalo ningependa tuzungumze asubuhi ya leo au jioni ya leo au usiku wa leo, ina depend na mahali uliko au na nchi gani ulioko ndani, si ndio watu wa Mungu? Kwa sababu dunia hii ina masaa tofauti tofauti kwa kila nchi. So ningependa nizungumze mambo mawili ya kukutia moyo ndani ya mwaka huu ambao tuko ndani. Leo tuko tarehe ni 13 kama sikukosea ya mwezi wa kwanza. Siku zinaendelea kuyoyoma ndani ya mwaka huu ambao tumeuanza. So niendelee kukutia moyo na kukuambia kwamba malengo ya Mungu juu ya maisha yako, malengo ya Mungu juu ya maisha yako ndani ya mwaka huu ni makuu sana kuliko hata unavyotarajia. Wapo wengi mwaka 2025 ambao hawakuweza kufika mwaka huu, walipoteza maisha, wengine walikufa kwa ajali, wengine walikufa kwa magonjwa, wengine walitendewa mabaya na wanadamu. Kwa hiyo, lakini wewe umepata neema ya kufika ndani ya mwaka huu. Mungu ana malengo na shabaha kubwa juu ya maisha yako ndani ya mwaka huu, kwa sababu wewe sio bora kuliko wale walioondoka mwaka 2025. Wewe sio bora kuliko wao. Sio kana kwamba ulitoa fedha wala gharama zozote kwa Mwenyezi Mungu, isipokuwa Mwenyezi Mungu amekupa neema ya kufika mwaka huu kwa sababu ana mpango maalumu na wewe. Mwenyezi Mungu ana mpango maalumu na wewe. Mwenyezi Mungu ana plani ambayo anataka wewe uifikie ndani ya mwaka huu. Je, waijua plani hiyo? Ukitaka kuijua plani hiyo ambayo Mungu amekupangilia au amekupangia ndani ya mwaka huu, moja, achana na dhambi. Utaona kile ambacho Mungu anakipanga kwa ajili yako mwaka huu. Jitenge na dhambi, jitenge na mambo ya dunia, jitenge na anasa za dunia, jitenge na tamaa, jitenge na uongo, jitenge na uzinzi, jitenge na wizi, jitenge na kusengenya. Siri namba moja nimekupa. Ukitaka kujua plani ya Mungu juu yako ndani ya mwaka huu wa 2026, 2026, jitenge na dhambi, jitenge na anasa. Hiyo ni namba moja ambayo itakufanya wewe kuijua siri ya Mungu ndani ya mwaka huu juu ya maisha yako. Ni kwa nini Mungu amekuacha hai ufike mwaka huu? Amekuacha ili ufike mwaka huu kwa sababu Ukitaka kujua siri hiyo, ni wewe ujitenge kwanza na dhambi, alafu utaona kile ambacho Mungu amekuandalia ndani ya mwaka huu. Namba mbili, ukitaka kujua siri ambayo Mungu amekuandalia mwaka huu, namba mbili ambayo nataka kukuambia mpendwa, ili wewe ujue siri ambayo Mungu amekuacha hai. Waliokufa ni wengi, lakini wewe umebaki hai. Siri namba mbili iliyokufanya wewe kuwa hai na Mungu, ili ujue kwamba Mungu amekuandalia mema ndani ya mwaka huu. Nimekuambia namba moja, jitenge na dhambi. Namba mbili ambayo Mungu amekuacha hai mpaka muda kama na huu, ni kwa sababu wewe ushuhudie matendo mema kwa wengine. Namba mbili ni kwa sababu wewe ushuhudie matendo mema kwa wengine. Yale matendo mema ambayo Mungu atakwenda kukutendea ndani ya mwaka huu yatamuhimiza mwengine mwaka kesho afanye mema. Kwa hiyo Mungu amekuacha wewe ili uwe ushuhuda kwa wengine. Amen, amen. Sijui kama unanipata mwana wa Mungu. Mungu amekuacha ufike mwaka huu kwa sababu wewe uwe ushuhuda kwa wengine. Ushuhudie matendo mema ya Mungu kwa wengine. Achana na dhambi na wewe ni ushuhuda. Haleluya. Ukijitenga na dhambi ndani ya mwaka huu, ukijitenga na dhambi ndani ya mwaka huu, wewe utakuwa ni ushuhuda kwa wengine. Halafu ile siri ambayo Mungu atakufanyia ndani ya mwaka huu utakuwa ni ushuhuda ambao utakwenda kuueleza kwa wengine. Ndiyo sababu. Kwa hiyo ukitaka kujua siri ambayo Mungu amekuandalia, wewe ni ushuhuda. Yaani wewe jifanye kana kwamba utakuwa ushuhuda kwa wengine. Ukitaka kujua kwa nini Mungu amekuacha mwaka huu wewe kuwa salama, kuwa hai, siri namba tatu. Ukitaka kujua kwa nini Mungu amekuacha hai mwaka huu, nimekuambia moja, jitenge na dhambi. Mbili, nikakwambia kana kwamba wewe ni ushuhuda kwa wengine. Ndiyo maana Mungu amekuacha hai, kwa sababu anataka wewe kuwa ushuhuda kwa wengine. Haleluya. Namba tatu ambayo nataka nikuambie siku ya leo mpendwa, hebu nisikilize kwa makini. Namba tatu hii, Mungu amekuacha wewe kufika mwaka huu. Ukitaka kujua siri kwa nini Mungu amekuacha, wewe ni mchaguliwa. Haleluya. Wewe ni mchaguliwa. Mungu amekuacha kufika mwaka huu kwa sababu wewe ni mchaguliwa. Ngoja nikwambie, kama umechaguliwa na Mungu, mwaka huu ni wako. Mwaka huu ambao tumeanza, tuko siku ya 13 ya mwaka. Mwaka huu ni wako. Ni mwaka wa mafanikio kwako. Jitenge na haya yote. Ni mwaka ambao Mungu ameandaa mafanikio yasiyokuwa na kipimo ndani ya maisha yako. Lakini endapo utajitenga na dhambi, haleluya, endapo utakubali wewe kuwa ni ushuhuda kwa wengine, haleluya. Jitenge na dhambi na ukubali wewe kuwa ushuhuda kwa wengine. Uamini kwamba Mungu amekuacha mwaka huu ili wewe kuwa ni ushuhuda kwa wengine. Utashuhudia wengine. Haleluya. Baraka za Mungu, nimesema Mungu amekuacha kwa sababu kuna baraka amekuandalia, lakini baraka hizi kuzifikia, lakini lazima ujitenge na dhambi. Lazima ukubali wewe ni ushuhuda ambao utashuhudia wengine yale matendo makuu ya Mungu. Haleluya.
Haleluya. Kufika katika baraka hizi siyo mchezo, inabidi ujikubali. Bwana Yesu akasema, yule yeyote atakaye kunifuata na ajitwike msalaba wake anifuate. Jitwike msalaba wako, jikubali, amini kwamba Mungu ana malengo ya kukuacha ndani ya mwaka huu. Kubali wewe utakuwa ni ushuhuda kwa wengine, kwa sababu wapo waliokufa, wale ambao watafika mwaka kesho, wewe utakuwa ni ushuhuda kwao, kwa sababu Mungu atakuvusha. Haleluya. Haleluya. Natumaini unanisikia mwana wa Mungu. Achana na dhambi, kubali wewe kuwa ushuhuda, na mwaka huu utakuwa wa baraka kwako. Baraka ninazoziona juu yako ni tele ambazo Mungu amekuandalia, lakini kuna mambo madogo yanayofunga baraka zako. Kuna mambo ambayo yanasababisha wewe uwe katika hali hiyo. Mungu hakukuumba wewe uhangaike katika dunia hii, bali Mungu amekuumba ili kesho ushuhudie matendo makuu yake. Maandiko yanasema kwamba sitakufa bali nitaishi ili nikayashuhudie matendo makuu ya Mungu. That means wewe ni ushuhuda ambayo utakwenda kuwashuhudia matendo makuu ya Mungu hapo kesho. Haleluya. Hebu jikubali na ujitenge na dhambi, na uamini kwamba Mungu atakwenda kutenda ndani ya maisha yako, na uamini kwamba Mungu hajawahi kushindwa. Baraka zako zipo, wewe amini tu na ukubali kujitenga na haya niliyokutajia. Mwaka huu ni wako, mpendwa wa Mungu, mwana wa Mungu. Usikate tamaa na Mungu atakutendea makuu. Haleluya. Natumaini umenyelewa na nimekutia moyo. Wewe unayesikitika, wewe unayelialia, wewe ambaye unahangaika hangaika, neno ni moja tu ambalo Bwana wetu Yesu amesema. Haleluya. Tubu na uachane na dhambi. Haleluya. Kubali kuwa wewe ni ushuhuda wa kesho kwa wengine. Haleluya. Na baraka zako zitaflow. Haleluya. Ndiyo mambo nimekuletea jioni ya leo. Wacha kulialia. Kulialia ambako unalialia ni kwa sababu umeweka mguu ndani, mguu nje. Ukienda kwenye anasa upo, ukienda kwenye usharati uko, ukienda kwenye uzinzi upo, ukienda kanisani unakutwa kanisani, hujulikani kama wewe ni baridi au joto. Ukienda kwenye maombi wewe ni muombaji, lakini ukienda kwenye wizi unakutwa kwenye wizi, ukienda kwenye ulevi unakutwa kwenye mabaha. Mungu amekataa hayo yote. Mungu amesema achana na hayo yote na ukubali kuwa wewe ni ushuhuda wa kesho. Haleluya. Ukubali wewe utakuwa ni ushuhuda kwa wengine na baraka zako zitakwenda kumiminika. Haleluya. Kama umenisikia mpendwa, kama umenisikia mwana wa Mungu, ni hayo maneno nitakayokuambia jioni ya leo. Wacha kutangatanga, wacha kunungunika. Manunguniko yako yote hayo ni dhambi, kwa sababu mawazo tunafanya dhambi bila kujua. Tunatamka mambo yasiyofaa katika midomo yetu, na yote hayo ni machukizo yaliyofunga baraka zako, na yote hayo ni machukizo yaliyokufanya wewe usiwe ushuhuda kwa wengine. Lakini ukiachana na hayo utakuwa ni ushuhuda, anasema Bwana wa majeshi. Akasema kana kwamba njoni kwangu nyote msumbukao na mizigo ya dhambi, nami nitakwenda kukuwapumzisha. Kumbe pumziko la milele liko kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini amekuomba wewe njoo na utubu dhambi zako, njoo na mizigo yako yote utue mbele zake, naye atakwenda kukupumzisha. Maisha unayoishi ndani siyo yako, ufukara ulio ndani, umaskini ulio nao sio wako. Bwana Yesu amesema njoo kwake na mizigo yako yote, naye atakwenda kukupumzisha. Pumziko liko kwake, kuna raha ya milele. Ukifika kule utastarehe, utapumzika, moyo wako utarelax, maisha yako yatabadilika, utakuwa kiumbe kipya, amesema Bwana wetu wa majeshi. Kwa hiyo wewe jikubali na mizigo yako ya dhambi na ukwende kutua mbele zake, naye Bwana wetu Yesu atakwenda kukutendea makuu. Naamini umenisikia mtu wa Mungu, na maneno haya yakae kwako, yakae kwako. Ninaamini kuna jambo Mungu atakwenda kulifanya ndani ya mwaka huu kwa ajili ya maisha yako. Aliye na sikio na asikie ambayo Roho aiambia makanisa. Kimesema kitabu cha Ufunuo hivyo. Nikutakie siku njema, nikutakie siku ya baraka. Ninawapenda sana na tuendelee kuombeana. Safari bado ni ndefu na safari bado ni ngumu, iliyojaa miba na michongoma. Amen, amen. Usisahau kulike, Usisahau kusubscribe, mwana wa Mungu.
Welcome everyone to Nuru TV, your station for faith and inspiration. We're so glad to have you join us today.